Niambie mzee baba.
Kama kawa.
Hii ndio Yanga ya peponi ambayo tumesema kila mmoja tunamtibia. Si ndio? Tumekutana kila mmoja tunasema tunawabomoa. Hawa tumewabomoa, ndugu zao tunawabomoa. Hii ndio Yanga ya peponi. Leo tumepiga pira soft copy, si ndio? Leo tumepiga pira soft makeup. Yanga hii inamtibia kila mtu. Leo simemuona pale Mayele, goli lake mzee. Tumesema Mayele anapofunga maana yake ni kama sala. Sasa hivi hatuna haja ya kusali sala usiku. Unachukua tu nga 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 unasali Mungu unaenda peponi. Kwa Yanga hii ambayo tumesema watu wajiandae. Wajiandae tuje tuwabomoe. Geita tunawabomoa, Simba tunawabomoa, Mtibwa tunawabomoa, Azam tunawabomoa. Ni nani atatuzuia? Leo mmemuona pale Alcantara, yule ndio sure boy ambaye alimweka pale Barcelona, anaitwa Thiago Alcantara akakaa chini. Huyu ndio sure boy ambaye ndio fundi wa mpira wa nchi hii. Hakuna kiungo namba 8 kama nchi kama sure boy. Hakuna kumweka benchi. Sure boy ndio ameamua mpira mechi hii. Kwa hiyo maana yake mmemuona jinsi alivyocheza leo. Ni nani ataweza kumzuia sure boy? Kwa maana yake tunasema hivi, ndugu zetu, njoeni. Sisi tunafanya mazoezi ndugu yangu akabingwa mzee baba. Wafanye mazoezi ya shirikisho, lakini tutawabomoa msimu huu. Msimu huu hakuna kutuzuia. Kila mmoja tunabomoa, tukutane tunabomoa. Ni nani atatuzuia? Umemwona leo? Leo tumepiga pasi trilioni 10,000 kama kaida yetu mzee baba. Hawa Geita hawa, kitu ambacho kichowaponza wao kwenda kurudi nyuma. Ndio maana tukapiga ile pasi yetu. Pa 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 pa. Wachezaji karibia 10 wa kikosi cha kwanza hawapo, lakini tumepata ushindi. Hii ndio jambo la msingi kuliko wote. Wana Yanga wote tushikamane, tuwe kitu kimoja, tuoneshe dunia. Hakuna timu ambayo haijafungwa katika ligi kuu katika dunia yote, ligi kuu ni Yanga peke yake katika dunia nzima ambayo haijafungwa. Kwa lazima nifanyie kwa Yanga. Hii Yanga ya peponi. Yanga hii sasa na PSG ambayo nimezungumza. Yanga hii ni zaidi ya Chelsea. Kwa maana yake kama GSM alivyosema anataka kununua Chelsea, nunua Chelsea uwe na Yanga. Tukakutane sasa katika kabingwa mabingwa Ulaya. Ni nani atakuwa bingwa? Yanga ya peponi mzee baba.
Bwana, tumeona licha ya kuwakosa wachezaji wenu muhimu, lakini bado mmepata ushindi. Vipi performance ya timu kwa leo, mmeridhika nayo? Tunaweza kusema kwamba hii ya leo ni sawa na ile ambayo ya mechi iliyopita dhidi ya Kagera Sugar, ama ya Kagera Sugar ilikuwa bora kuliko ya siku ya leo?
Leo of course leo tumerelax. Hatujapiga pira leo tule sana. Ndio maana nimekuambia tumepiga pasi trilioni 10,000. Hatujapiga pasi zetu karibia trilioni 30 hatujapiga. Tumerelax. Mechi ngumu msimu huu ambao tumecheza ligi kuu ni mechi ya Namungo na mechi hapa. Ndio mechi ngumu. Zingine zilizobaki tunabomoa. Nimekuambia msimu huu tunabomoa. Hakuna kutuzuia. Hakuna kutuzuia katika msimu huu. Hii ndio Yanga ambayo ilikuwa naisujudu. Ndio hii Yanga ambayo Mungu ameileta. Kwa Yanga hii ambayo tumesema tutaenda kuchukua kabingwa msimu ujao. Tunajiandaa kwa ajili ya kabingwa. Kwa mechi hizi mbili ambazo nimekuambia ndio mechi ambazo zilikuwa ngumu. Na tushatangaza ubingwa. Tunamsubiri tarehe 30 mwezi wa 4 asiingize timu kama kaida yake. Aingize timu, tunamwambia aingize timu tarehe 30 mwezi wa 4. Tuwashughulikie kama tuwashughulikie katika ngao ya jamii. Kwa sisi tunataka kitu kama hicho. Msimu huu ubingwa NBC anachukua milioni 500. Umeelewa? Kwa TV rights za Azam. NBC nao amesema anaweka bilioni 2. GSM anaweka bilioni 4. Kwa maana yake unaweza kuchukua karibia bilioni 5 kwa ajili ya Yanga hii. Yanga hii maana yake ni nani ya kumzuia mzee baba?
Bwana Geita mnakwenda kukutana nao kwenye robo finali ya kombe la Azam Sports. Vipi unazungumziaje kuelekea kwenye mchezo huo? Je, nako itakuwa kama hivi ambavyo imetokea?
Mimi nimesema katika msimu huu hakuna timu ambayo itaweza kunizuia katika FA na ligi kuu. Nishatangaza. Timu yoyote ambayo hataki nizidi ikiongoza ligi kuu kwa pointi 1. Umeelewa? Mimi najinyonga. Umeelewa? Nimesema hivi msimu huu nisipokuwa bingwa ni nyongo hadharani. Brother, nimesema nisipokuwa bingwa ni nyongo nini? Hadharani. Ndio maana kila mechi mnanikuta mimi nipo. Kwa maana yake hii ndio nasema ndio Yanga ambayo tasibiri. Ni nani atanizuia? Tushachukua ngao ya jamii, tulimpiga mtu mpaka akatambaa, akaacha pale pale na medali, ushasahau. Katika msimu nane timu ambayo haijafungwa duniani, niambie timu gani ambayo haijafungwa zaidi ya Yanga? PSG amefungwa, Chelsea amefungwa, Man City amefungwa. Timu ambayo haijafungwa peke yake duniani ni Yanga. Kwa maana yake Yanga ndio kubwa kuliko timu zote duniani.
Wanasema mnanunua mechi ninyi.
Blaza, unao tumewafunga, tumenunua. Ni nani ambaye anasema tunanunua mechi? Ni nani, timu gani? Kwa sababu tumewafunga wote wote, maana yake ametuuzia. Kwa maana yake hamna mzungumzaji kama mwenzake, wao wote wametuuzia, hata wao wametuuzia. Wewe kwa hii mwambao una Yani Kilibangala, una Dickson Job, una Fiston Kalala Mayele, Mr. Eat at All. Anakula muda wote mzee baba yule striker, si ndio? Ambao tofauti yake na Lewandowski, huyu anacheza Bongo, yule anacheza Ujerumani, umeelewa? Kwa maana yake hiyo ndio tofauti yake tu. Hiyo tofauti yake maana yake ana wakala, angekuwa na wakala sasa hivi ndugu nakwambia angekuwa Chelsea, sio Yanga. Tofauti yake ni hiyo tu. Niambie, una Faisal Toto mzee baba, Maradona. Baba yake yule Faisal, mimi nakwambia kwa babake ni Brazil, mamake ni Mhispaniola. Mchanganyiko kama una kiungo kama huyo katika nchi ambao anachezea Yanga tu. Tena ni kwa bahati mbaya tu, sio kwa makusudi, kwa bahati mbaya tu. Tena hizo pesa za GSM, sio umeelewa? Lakini kiungo kama huyo anatakiwa aende kucheza Manchester United na timu kama hizo. Ndio maana nikasema hivi, ni nani ambaye anaona mkubwa katika dunia hii tuje kukutana naye? Mimi namtaka Chelsea ambao ni bingwa mabingwa wote, namtaka yeye nimshughulikie.
GSM yule ameshalijibu kwa sababu GSM anaenda kununua Chelsea. Tutakutana na Chelsea.
Wakachukua jezi amemtoa nchi.
Hapo utaona mzee baba.
Achukue jezi
Kwa umemuona pale, umemuona Fesa, umemuona pale Fiston Kalala Mayele, Mr. Eating, Mr.
wa Mayele anakuita baba.
Putin, mzee wa Makombola. Umemuona yule pale yule? Yule msimu ujao akiwepo Yanga, naomba mnichinje mimi.
Na Yanga mayani.
Hawezi, nakwambia hawezi kubaki Yanga.
Yanga mayani.
Kama wewe nakwambia hivi, kama Borussia Dortmund ashatuma ofa, kama Manchester United ashatuma ofa, atabakiki vipi Yanga?
Sasa swali.
Kwa vigezo gani? Migoli ambayo napiga kama ile pale mzee baba. Mimi natamani muda wote Mayele afunge migoli. Hapa na Mwanza members wa Victoria, mimi leo namuongezea mke wangu.